Hujambo na karibu katika dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tuanze dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uchumi wa paa wavuka makadirio robo mwaka, utalii, kilimo, madini vyachangia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Panya Road wazidi kudhibitiwa, habari katika ukurasa wa pili. TPA yajiandaa ujenzi bandari, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. NCCR ya mtimua Mbatia yachagua viongozi wapya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa kumzika Abe Japan, habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuanza kujenga madarasa 8,000, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili ya leo INATISHA Padri Baroni akidaiwa kubaka na kulawiti watoto zaidi ya 10, wazazi wafunguka, mkuu wa mkoa atoa maagizo polisi, askofu wa sita. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Uchumi, ujenzi bandari Bagamoyo kuanza mwakani, habari katika ukurasa wa pili. Warioba awaibua viongozi wa dini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mbatia afukuzwa NCCR mageuzi, habari katika ukurasa wa pili. Dawa ya kuongeza makalio hatari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo limeandika mshike mshike uchaguzi UVCCM wilaya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni polisi, kama umeibiwa njoo uchukue mali yako, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum, hatari iliyojificha kwa uchokonoaji masikio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yapata mbinu kuzuia mauaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mgogoro wa NCCR wahamia TAKUKURU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Watu 33,000 wafa kila mwezi kisa moshi wa kuni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chadema TLS wamulika vizuizi vya katiba mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika CAG anika ubadhirifu uwanja wa amani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 23. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika Mbatia out, avuliwa wanachama NCCR mageuzi, ofisi ya msajili ya bariki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Walioporwa na Panya Road waitwa polisi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vigogo TANAPA wangolewa, yupo kamishna na ofisa uhifadhi, habari ni katika ukurasa wa pili. Sensa yaibua vibenteni majumbani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni huyu ndiye Nabii Geo Gevi wa ngurumo ya upako, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Msiogope kuandika habari za kanisa halisi la Mungu Baba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo yenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni safisha safisha ya polisi ni dhidi ya magenge ya kihalifu. Kamishna wa polisi aeleza namna operation ilivyofanyika nchi nzima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Geita, Simiyu, Songwe ya mwaga fursa za madini, mazao, kilimo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mikoa vinara kwa vitambi yanikwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Uchaguzi CCM wanoga, habari katika ukurasa wa 13. Katika gazeti hili limeandika 82,000. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mzalendo ni Mbatia out NCCR mageuzi, habari katika ukurasa wa pili. Mzee wa upako msifu Rais Samia kwa kusikiliza maoni ya wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni NCCR kwa zidi kufukuta. Mkutano mkuu wa mfukuza Mbatia Rutailwa wataka achukuliwa hatua za kisheria kwa ubadhirifu. 30 achaguliwa makamu mwenyekiti wa chama hicho, wengine 10 fukuzwa wanachama. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TANAPA ya wafuta kazi vigogo wawili bila kueleza sababu. Habari katika ukurasa wa 8. Mwanamke afia gesti Handeni, mwanaume atoroka. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TANROADS yapewa maagizo maeneo korofi madaraja. Habari katika ukurasa wa 5. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele ni litakufa jitu, kafu yaongeza mzuka Simba Yanga, Barbara Engineer Hersi wafunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Agosto vs Simba ni Oktoba 9, 2022, wakati Yanga vs Al Hilal ni Oktoba 8 mwaka 2022. Sport Extra limeandika Bangala fichwa siri za Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waangola waipangulia ratiba Simba Sports Club, kocha Yanga hii inakupiga popote, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga inafunga Simba inazuia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra Jumapili ya leo limeandika Barcelona yapata pigo, mastaa watano waumia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Ninalo gazeti Sport Raha lenye kusema burudiko tosha, habari iliyopewa kipaumbele ni wachambuzi wasema Simba Yanga zitapenya, kocha Ibenge pressure juu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prisons yaipiga mkwara Azam FC, Mgunda mwita Mwamnyeto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpole awatolea uvivu Mayele Phiri, Simba Malindi kukumbusha enzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lin acha maswali kuhusu Diamond, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fuatilia tamthilia ya Huba na Jua Kali ndani ya ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 wa gazeti Spoti Raha, burudiko tosha. Tulitazame sasa gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga yang'oa fundi Mazembe, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Mwanaspoti la mnasa live da huko Msimbazi, okra okwa gari limewaka, Mgunda apagawa nao, Phiri ahidi makubwa, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Da huyo Morrison bana, habari ni katika ukurasa wa 10. Sheva awatega vigogo Geita, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Akrama acharuka maamuzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zuena tatizo Kiarabu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia hadithi mpya ya Msala inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.